Hello guys, this is Ella Lean. This is MPAKO TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to MPAKO TV. Like, share, and yes.
Nabivuga ongera nkabisubiramo, nkajya mu gitondo nkavuga ibyo, ku manywa na nimugoroba na nijoro, ibyo mvuga n'ibyo ndirimba, ndetse umutima wanjye udahwema kuzirikana no gushimira umwami wanjye kubw'ineza ye angirira. Ese mvuga iki kindi bagenzi uretse gushimira umwami wanjye? Nta kindi kiruta kuzamura amashimwe ku Uwiteka kubw'ineza angirira. Nzaririmba indirimbo z'amashimwe, suka umutima wanjye imbere y'umwami wanjye. Nashimwe, nashimwe. Vuga iki kindi bagenzi uretse gushimira umwami wanjye? Nta kindi kiruta kuzamura amashimwe ku Uwiteka kubw'ineza angirira. Nzaririmba indirimbo z'amashimwe, suka umutima wanjye imbere y'umwami wanjye. Nashimwe, nashimwe. Andokora imitego y'umwanzi ahora andega, ankingira urupfu buri munsi. Erega niwumbeshejeho, sinavuga uko nandi ndakandamira. Uwo mwami mufite ubuhamya bukomeye, reka njye mbivuga mbisubiramo kuko bikomeye pe. Ese mvuga iki kindi bagenzi uretse gushimira umwami wanjye? Nta kindi kiruta kuzamura amashimwe ku Uwiteka kubw'ineza angirira. Nzaririmba indirimbo z'amashimwe, suka umutima wanjye imbere y'umwami wanjye. Nashimwe, nashimwe.
Sasa tunataka kwanza tuweze kusaidiana wote kwa pamoja kwa kupokea wazazi kwanza, wazazi waliotuzaa sisi ambao tumesababisha leo tukusanyike hapa tulipo. DJ, weka muziki kwanza. Sijaomba msimame tu, mubaki hivyo mlivyo, lakini tuanze kufuatilia taratibu jinsi programu ambavyo iko inaenda. Pandisha volume. Thank you. Tuanze kufuatilia kwa umakini ili tujue tuko tunafanya nini sasa hivi. Wakati wazazi wanaingia pole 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 pole, hatuna maneno mengi, taratibu taratibu taratibu. Yes, DJ, asante sana kwa muziki huo mzuri. Pole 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 pole, usikimbize wazazi.
Mali safi watapita, wamama wababa watapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Wanaume mali safi watapita, wamama wababa watapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Usikimbie sana, pole pole. Usikimbize watoto wa mama.
Meli mpya zitapita, wale wameweza watapita, raha za dunia zitapita, lakini neno litasimama.
Pole pole, pole pole, twende twende twende.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, yatapita. Neno lake Mungu, neno litasimama, neno litasimama, lake Mungu, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Yes, pole pole. Haina haja ya kwenda mbio. Taratibu taratibu. Yes, taratibu taratibu, taratibu taratibu.
Ugumu wa dunia utapita, mali ya dunia yatapita, na utajiri wote utapita, lakini neno lake Mungu litasimama. Vyeo vya kisifa vitapita, na falme zote zitapita, vilivyodhaminiwa na vitapita, lakini neno lake Mungu litasimama. Neno litasimama,
Yes, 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 yes. Mambo mazuri sana. Pole pole. Yes, basi mambo ni mazuri sana. Tunaendelea na wakati. Basi wakati tunaendelea kupita muziki kidogo kidogo.
Hey, ayo, ayo. Kweli Mungu wa ajabu, jamani, Mungu wa ajabu, naimba Mungu wa ajabu, nasema Mungu wa ajabu, jamani, Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu, naimba Mungu wa ajabu, huyu Mungu wa mbinguni, Mungu wa ajabu.
Makofi, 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 makofi na vigelegele kwa watoto wetu. Sina swali kubwa sana, ila swali langu ni moja tu. Nyinyi mumekaa huko, wao wameingia. Tulichokiona tumekiona. Je, hawa watu kweli wanapendeza au tuwarudishe nyuma waende kubadilisha mavazi? Wanapendeza? DJ wewe uko wapi? Makofi hakuna. Kweli? Eh? Endelea, ongeza huo muziki tena nione. Walipokuwa wanacheza niliona magonjwa kwa watu mbalimbali. Hebu weka huo muziki nikosoe mambo mimi. Weka huo muziki huo huo, hiyo beat hiyo hiyo. Cheza sasa, twende. Hiyo hiyo. Haya.
Umunsi n'umunsi w'ibyishimo, ikirori cyahumuye nimuze, nimuze twizihize ibi byiza, ni byiza bishyigikiwe n'ijuru, isaha y'Imana ntihinyuzwa, kandi ntiva ku gihe ntiyibeshya, iyo yageze ngo bikoreke, ndakurahiye ntawayihindura. Uyu munsi Imana yaduhaye we, ngo twishime kandi tunezerwe, mbega ubudasa, mbega ubwiza bugose aha hantu, bagenzi dore ibyiza, abashyitsi n'abasangwa bishimye, mbega intsinzi, intsinzi y'amateka, hahirwa umuntu wese waje muri ibi birori, intsinzi niyubahwe. Hari ubwo bisa n'ibitinze kandi urugendo narwo rugakomera pe, tukiheba tugacika intege, isaha y'Uwiteka itaragera. Ibyishimo dufite uyu munsi nuko isezerano ry'Uwiteka ribasha gutinda ariko ntirihera. Reba uyu munsi rirasohoye, uyu munsi Imana yaduhaye we, ngo twishime kandi tunezerwe, mbega ubudasa, mbega ubwiza bugose aha hantu, bagenzi dore ibyiza, abashyitsi n'abasangwa bishimye, mbega intsinzi, intsinzi y'amateka, hahirwa umuntu wese waje muri ibi birori, intsinzi niyubahwe. Izuba si umuntu ngo turibwire, ngo ribe riretse gato kurenga, maze dutarame bitinde. Uyu munezero ntudasanzwe pe, impundu impundu bageni beza, tubaragije iyo Mana isumba byose, imbabazi zayo n'ubuntu bwayo, bibane namwe iminsi yanyu yose. Uyu munsi Imana yaduhaye we, ngo twishime kandi tunezerwe, mbega ubudasa, mbega ubwiza
Sasa ugonjwa umepona, ugonjwa umepona. Sasa naanza kuona kwamba sherehe inaanza kunoga vizuri. Ni wakati wa kuelekeza sema mtoto pole pole, hamjaiba mtu.
Ametaka kufunga pingu za maisha. Kwa hiyo Baba, sherehe hii tunaileta kwenye vitanga vya mikono yako peke yako, umubariki na umtendee mema, umrahisishie kwa kila hali yote, umubariki kwa kila njia zote atokapo aingiapo. Baba, nenda utende makuu na maajabu kwa ajili ya mipangilio yake yote. Na sisi wote tulio mahali hapa utubariki, wanaokuwa njiani uwalinde, wafikishe salama. Na inafikia muda wa kila kitu tuikigabidhi katika vitanga vya mikono yako. Na andalizi ya chakula liko mbele yetu. Tunapotumia hiyo chakula iwe dawa ndani ya mwili wetu, iondoe chochote kinachokuwa kinyume na mapenzi yako ndani ya mwili wetu. Tunakataa mipango ya giza, makusudi ya giza ishindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali tunaomba amani na utulivu wako, uwepo wako uwe mahali hapa katika programu zote, ni kupitia uwezo wa jina la Yesu tuomba, amen.
Sasa tunataka tuelekee wakati wa kwenda ku open champagne. Naomba watu sita tu, twende na wakati. Basi ule wa kukata keki naomba ule eti kukata keki, ule wa champagne naomba uje pole pole, taratibu taratibu, ingia nayo. Ulipewa mamlaka taratibu, na unacheza, mumupe njia, mumupe njia, mumupe njia. Pole pole, sogea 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 sogea. Pole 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 pole, wawili wawili. Haya, pole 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 pole, twende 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 twende. Ai! Twende.
Wadada zetu hao. Makofi hayo. Twende. DJ zima muziki. Haya makofi hayajanunuliwa, ni bure tu. Mnakataa kuyatoa? Twende. Wamechemsha liwezalo kabisa. Basi ili tuchukue muda ambao ni mzuri, hautobonda watu kwa wakati. Nilikuwa nataka nichukue fursa hii na nafasi hii. Najua wale ni wanangu wale.
Mu Kinyarwanda, Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Mbanje kubasuhuza mwese. Nshimye Imana ku bwa mwese mwaje kugira ngo duherekeze mwene data, murumuna wacu, umwana wacu. Ni iby'igiciro cyinshi kubabona. Murasa neza.
Anasema uzura chama kenda gufashi barakunyonga. Anasema kwamba anatoa kwanza shukrani kwa wote ambao mmefika hapa kwa ajili ya kumsaidia yeye kama mama mtoto, kwa kuweza kusaidizana kwa pamoja kumsindikiza mtoto wao. Endelea.
Nababwiraga ngo murasa neza.
Eti anawaambia kwamba mnapendeza wote,
Mwambaye neza, muraberewe, murasa n'abana b'Imana.
mumevaa vizuri, mnapendeza, mnaonekana kama watoto wa Mungu kabisa.
Umugeni wacu mwamubonye.
Ambaye ametukusanyisha hapa, mmemwona mgeni wetu.
Bangahe bishimiye ko tumuherekeza akagenda? Ntabwo ndi kubyemera.
Hakubali, makofi ni machache sana, ongeza.
Ntabwo mbyemera.
Hakubali, ongeza.
Aho ngaho bazi.
Mimi nina wivu sijapiga.
Umuntu wumva ko bimubabaje, ndasabye bamukingurire asohoke.
Eti kwa yule ambaye anajisikia kwamba inamuuma, mlango uko wazi, anaweza kutoka tu.
Ubwo muzi igihe tumaze iminsi dusenga kugira ngo ibi birori bigere.
Ni siku mnajua ni siku ngapi ambazo tumepita tukiwa tunaomba ili hii sherehe iweze kukamilika?
Uzi umubyeyi gise yari amaze yiteguye ko umwana amwereka ibirori bingana gutya.
Mnajua ni uchungu gani mzazi ambaye alikuwa nao ili siku hii iweze kufika na kitu hiki kikamilike.
Ndasabye nimba hari n'uwumva ababaye, uyu mwanya agaragaza umunezero.
Basi kama kuna yote ambaye ana masikitiko aoneshe furaha kwa muda huu sasa.
Aha ni umwanya dufite wo kunezerwa, ntabwo twaje kurakara.
Huu ndio muda wa kushukuru, sio wakati wa kukasirika.
Uyu ni umwana wacu, ntabwo ari umwana wa rubanda.
Huyu ni mtoto wetu, sio watu wengine.
Hejuru y'impano zose twamuha tutamweretse ko tumukunze cyangwa tumwishimiye, nta kintu byamumarira.
Hata tumupe gifti za aina gani, kama hatujaonesha upendo unaotuonesha furaha kwa hiki ambacho kichopo, yote ni bure.
Murabona agiye gufata urugendo rwo kurira indege ajya mu gihugu gitandukanye n'icyo turimo.
Basi nafikiri wote mnajua kwamba anakwenda kushika safari kwa ajili ya kutoka hapa tofauti na hapa tulipo.
Rero kubona yafata indege akagenda akavuga ati nasize Michigan, abantu bamerekeje batishimiye ibyiza n'abagiyemo, byaba bibabaje cyane.
Basi hata akishika safari hiyo akiondoka kutoka hapa Michigan na aliyoacha kweli hakuacha katika furaha, hiyo haiwezi kufurahisha.
Nta kiguzi biri bubasabe kugira ngo mwishime, oya nta na kimwe.
Anaomba muoneshe furaha, uso wenu uchanue.
Ndanezerewe cyane, murasa neza.
Nafurahi sana, mnapendeza sana.
Warakoze kwitaho mukuru murumuna wawe.
Basi nakushukuru kwa kuweza kumtekea mkubwa wako.
Oya, tugiye guhindura ibintu.
Tunaenda kubadilisha mambo.
Mwihangane, tugiye guhindura ibintu.
Kuna vitu tunakwenda kubadilisha, muvumilie tu.
Uyu ni umwana, ntabwo akiri mukuru w'uyu.
Ule ni mtoto, sio tena mkubwa wa yule.
Uyu ni umwana. Warakoze kumuba hafi.
Basi tunakushukuru kwa kuwa karibu yake.
Dufite byinshi cyamuzaniye,
Basi tuna mengi ambayo tumemletea,
ariko kubera ko aturuka mu muryango w'abakristo,
lakini kwa sababu ni mtoka katika familia ya Wakristo,
amafaranga yarayakoreye murabizi,
pesa alizitumikia, mnajua wote ni boss lady.
amagambo mwarayamuganirije murabibona, na n'ubu nicyo cyabazanye.
Basi muda aliotumia kwa kuweza kuna nini ndio kimetuleta hapa.
Ariko dufite ijambo rimwe twamusindikiza kugira ngo azagende agere amahoro.
Basi tuna neno moja tu la kumwambia ili tumsindikize vizuri.
Ni ijambo.
Ridakomeye cyane kandi ritoroshye,
Ni neno tu fupi, simple, lakini sio nyepesi.
ariko kuko ryavuzwe na wa mugabo ukomeye cyane,
Lakini kwa sababu lilinenwa na yule baba, ule bwana, ule jamaa mkali sana,
nabasha kuritega amatwi rizamugeza kure.
basi atakapolisikiliza kwa makini litamfikisha mbali tena vizuri sana.
Ndasabye ngo mwese tugiye gukurikirana iri jambo
Naomba wote tuweze kusikiliza hili neno.
mumube hafi kandi murisengeremo kugira ngo nawe rizamugeze kure.
Muwe karibu yake na muendelee kumuombea kupitia neno hilo ili limufikishe mbali na yeye.
Yesu aduhane umugisha.
Basi Kristo awape baraka wote.
Reka dusome igitabo cy'Imigani igice cya 12
Tunasoma kitabu cha Methali sura ya 12
umurongo wa mbere ndetse n'umurongo wa kane.
aya ya kwanza na aya ya 4 pia.
Ni amagambo atari menshi kandi ni amagambo asa n'asobanuye.
Si maneno mengi tu, ni mambo machache sana.
Murashobora kubyumva mbisoma mu buryo mutari bubyumvemo, ariko Mwuka Wera kuko ari we twahawe nk'umufasha abasha kubasobanurira.
Ninaweza nikavisoma msivisikilize au msivielewe, lakini kwa sababu sote tunaye ule Roho mmoja Mtakatifu atatuongoza na tutapata ule ufahamu vizuri.
Untege amatwi mukobwa,
Unisikilize mkobwa.
iyi jambo tugiye kuganira ni iryawe, ni we watuzanye muri iyi nzu.
Neno tunalokwenda kulisoma hapa ni la kwako.
Atega amatwi yumve neza.
Akusikilize vizuri.
Yesu aduhane umugisha.
Kristo atupe baraka.
Reka dusome mu izina rya Yesu.
Tunasoma katika jina la Kristo.
Ukunda guhanwa aba akunda ubwenge,
Basi akubaliaye kupigwa fimbo au kunyoshwa, huyo ni mwenye akili.
ariko uwanga guhanwa aba asa n'inka.
Yule anayekataa kuadhibiwa, basi huyo anafanana na ng'ombe.
Uzatega amatwi abazakugira inama,
Uwasikilize wale watakaokupa ushauri,
ariko uzirinde abantu bakugira inama mbi.
lakini uwe makini sana na wale watakaokushauriaye mambo mabaya.
Inama ya mbere uzatega amatwi
Ushauri wa kwanza kwa kusikiliza
nakugira ni uko wasoma Bibiliya.
ni ambalo naweza nikakwambia ni kusoma neno la Mungu.
Inama wabura mu bantu bose baba bagukikije,
Ushauri wote ambao utakaokosa kwa hao wote ambao walioko hapa,
ariko nuca bugufi ukegera Bibiliya izabasha kukuyobora inzira uzageramo.
utakaponyenyekea na kusoma Biblia utapata njia iliyonyooka.
Umurongo wa kane,
Mstari wa 4,
umugore w'ingeso nziza abera umugabo w'ikamba,
basi mwanamke mzuri hufurahia mumewe.
ariko ukoze isoni ni nk'ikimungu kiri mu magufwa ye.
Naomba urudilie hapo.
Mu Kinyarwanda sasa.
Subira muko nyana.
Umugore w'ingeso nziza abera umugabo we ikamba,
Basi mwanamke mwenye tabia njema hufurahia mumewe.
ariko ukoze isoni ni nk'ikimungu kiri mu magufwa ye.
Basi ambaye humwaibisha mume basi ni kama nini?
Ikimungu.
Hicho kimungu ni kama nani? Mungu fulani yani. Twende na wakati. Ni Kinyarwanda sio Kirundi. Twende. Msipocheka mambo hayaendi. Tuendelee.
Yesu aduhane umugisha.
Basi Kristo akubariki sana. Mwanamke mpumbavu hawezi kumfurahisha mumeo. Tuendelee.
Biragusaba ko uzabera umugabo wawe ukazamugirira ingeso nziza.
Waambie na mimi nipo hapa.
Uzacire bugufi umugabo wawe.
Basi unyenyekee mbele ya mumeo
Mbere y'uko mwagira ibyo muganira ntimwumvikaneho, uzabanze ujye mu nzu ubanze usenge.
kabla ya kwenda kuongelea yale mambo ambayo mtaona kwamba hayatoweza kuambatanisha katika mawasiliano. Ingia ndani, sali kwanza
Hari igihe mushobora kugira ibyo mutumvikanaho.
kabla ya kuongea, kasali, kwa sababu kuna yale ambayo mnaweza mkaongea msiweze kupatana.
Urashobora kubona ko hari ibyo mutari kumvikanaho.
Kuna vitu ambavyo unaweza ukaona kwamba hivi vitu hamuambatani.
Ntuzasubize ako kanya,
Usijibu kwa huo wakati, unyenyekee kwanza.
uzabanze uce bugufi. Urugo ugiye kwinjiramo ntabwo ushobora kubuza umuntu mugiye kubana uwo ari we,
Hii familia unakokwenda kiukweli haujajua vizuri kabisa unayekwenda kuishi naye itakuwaje.
ariko kubera ko utayizi ntabwo bigusaba kuzagendana amakara. Oya.
Lakini kwa sababu hujui, hiyo haitokupa ushujaa wa kwenda na nguvu.
Hari Kubona ko bitagenda neza, ariko nuwegera Imana izabasha kubigufashamo.
Kuna wakati unaweza kuona kwamba mambo hayatokwenda vizuri, lakini utakapomkaribia Mungu yote yatakwenda vizuri.
Kandi uzatega amatwi Imana niyo mbere ya byose.
Usikilize sauti kutoka kwa Mungu.
Abantu nituza kukugira inama, uzabanza uzengurutse umutwe, ururimi karindwi mu kanwa kawe mbere y'uko wikiriza ibyo tubasha kukubwira.
Sisi kama wanadamu, hata tukija kukushauri kabla ya kuchukua maamuzi kwa kitu chochote, zungusha ulimi wako na akili zako kabla ya kutoa reply au kumake decision kwa chochote kile.
Yesu aduhana umugisha.
Kristo akubariki sana.
Reka dukomeze kuri 16, Imigani 15.
Basi tunasoma Methali hiyo 16 kwa 15.
Uduke turimo kubaha Imana kuruta ubutunzi bwinshi burimo impagarara.
Hicho ni Kinyarwanda ga. Hiyo tu ni Kinyarwanda sasa. Rudilia tena.
Uduke turimo kubaha Uwiteka. Uduke turimo kubaha Uwiteka kuruta ubutunzi bwinshi burimo impagarara.
Basi hebu tena. So ni kwamba katika hata zile pisi ndogo ndogo za kumheshimu Mungu, vipindi vidogo vidogo vya kumheshimu Mungu, ni kwamba yote ni nini? Soma pale mwisho.
Impagarara.
Hatuwezi tukasababisha mtu kutokuwa na msimamo. Tuendelee.
Uyu murongo ushatse kuvuga ngo iki?
Huo mstari unasema nini? Lakini ufupishe sasa. Ila samahani. Time.
Ibintu byose waba ufite,
Hata vitu vyovyote ambavyo utakavyokuwa navyo,
ibintu byose waba utunze hatarimo kubaha Imana,
vyovyote utakavyokuwa navyo, kama hauna heshima kwa Mungu, hakuna kitu, ni bure.
nta kintu byakumarira. Ariko niwubaha Imana,
Lakini utakapomheshimu Mungu,
niyo umunsi waba wabura uzanezezwa no guhagaze.
hata uwe umelala njaa utafurahia vizuri, hata kama utakuwa umesimama. Umelala wima.
Kugaburirwa imboga mu rukundo biruta ikimasa gishishe kigaburirwa mu rugo, mu rwango.
Kukula mboga za mboga mboga majani ukiwa katika upendo vinazidi hata kula nyama nono wakati uko katika uchungu.
Bishatse kuvuga ngo umunsi wose uzajya kugaburira umugabo wawe ibyo kurya,
Ina maana kwamba wakati wote utakapokuwa unakwenda kumupea chakula mumeo,
niyo waba ubabaye uzanezerwa.
hata kama utakuwa umetwangwa vizuri, umekasirika, jitahidi uoneshe furaha.
Birashoboka ko hari ikintu cyamubabaje cyangwa cyakubabaje, ariko uzamwereke umunezero.
Kuna wakati unaweza ukawa umekasirika ndio, lakini jitahidi wakati huo onesha furaha.
Kandi no kuri wa munsi wa ya masaha Evelyn,
Evelyn, no communication for now. Reka tumutekerere ijambo ntazonkoze isoni umwana wanjye. Turabandanya.
kandi no kuri ya masaha abantu bakuru baba bagiye gukora bya bintu cyangwa se bagiye kuryama.
Na kwa yale masaa hapo sitabidi tutoke nje sisi sasa.
Hapana, sio lazima.
Sasa anaongelea neno ni kwamba hata ikifika kwa ule wakati ule ule, jitahidi, endelea.
Bibiliya iravuga ngo tuganduke.
Biblia inatuambia kwamba tunyenyekee, tukubali.
Hari igihe ushaka kuba unaniwe cyangwa ufite ibibazo,
Kuna wakati unaweza ukawa umechoka au una maswali mengi, usimukatalie, mupe.
ntuzamuhakanire.
Umupe mwanangu. Mwanangu anasema kwamba ule wakati ukifika, hata kama umenungunika, onesha furaha, mupe. Mupe. Endelea.
Urukundo rwubaka urugo.
Hebu rudilia.
Bene data mufashe, mufashe.
Tunaomba musikilize huku. Haya ni maneno ya shangazi. Twende na wakati. Aha ni ibintu bipfiraga. Hii ndio sehemu mambo yanakufaga hapa. Mnashindwa. Twende.
Mupe neno. Eh bwana, mupe neno mama, mupe. Mujaze vizuri. Jaza.
Urukundo rwubaka urugo,
Upendo hujenga familia.
ariko udakunze umuntu mubana wakora nta kintu byamara.
Usipompenda yule unaishi naye, mambo hayaendi. Mupe. Twende. Mnanyimana alafu nyumba zinabomoka, hayo ndo matatizo. Twende.
Umunyamujinya abyutsa intonganya.
Eti
Umunyamujinya
mwenye hasira
abyutsa intonganya,
huamsha fujo. Huyo ni mwanamke anaambiwa.
ariko utihuta kurakara arazihosha,
Lakini yule anayejibana kwa kuto kukasirika hufanya nini?
arazihosha.
Hutuliza.
Niba wumva ufite uburakari uzirinde gusubiza,
Ukiwa una hasira jilinde sana kujibu, usijibu ukiwa una hasira.
kuko hari igihe ushobora gusubiza nabi ugasanga wangirije ibintu byinshi.
Unaweza ukajibu wakati umekasirika, unajibu vibaya afu nakuta umeharibu mambo mengi.
Urugo
Msiogope, museme. Twende.
Yesu azagendane nawe kandi azakubakire. Uzatege amatwi abantu bazakugira inama,
Usikilize sauti ya wale watakao kukupa ushauri, wazazi, marafiki zako, ndugu jamaa na marafiki,
ababyeyi, abagenzi, inshuti n'abavandimwe, ariko uzabe hafi y'umutware wawe,
lakini uwe karibu sana na mumeo, umupe stori za kutosha.
umuganirize byinshi. Aho ubona bitagenda neza umubwire kandi mu bugwaneza.
Pale ambapo utaona mambo hayaendi vizuri, mupe tu, muongee kwa utulivu.
Ntuzite ku byasenyutse cyangwa se ku basenye.
Usijibezi sana kwa yaliyobomoka au waliobomoka.
Ntuzaharanire kureba abandi basenye, ahubwo uzarwane gutsinda, wowe uzaba umuneshi.
Usiangalie kwa wale ambao za kwao zishabomoka, lakini wewe upambanie kujenga familia yako.
Inzira uri kwinjiramo ntabwo ari inzira yoroshye, ariko uzaharanire kunesha.
Aha. Mubwire huku unako kwenda, huko unakoelekea sio njia ya kawaida, ni sehemu ya mapambano.
Ushobora kumva abandi bavuga ati ubwo nanjye byanze nasenya, ati ni ibintu byoroshye biri ize, ntabwo byoroshye.
Unaweza ukaona we huko vilionekana, alafu nafikiria kwamba walioshindwa eti ni kawaida, ni mambo ya mepesi.
Wowe uzasaba Imana imbaraga iguhe kunesha.
Mubwire wewe umuombe Mungu akupe nguvu ili uweze kushinda.
Ijambo ry'Imana riratubwira ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza, ngo kuko namara kwemera azambika ikamba ry'ubugingo.
Neno la Mungu linatuambia kwamba heri yule avumiliaye, kwa sababu huyo atapata tuzo.
Urashobora kubona ibindi hirya no hino ukabona ati nanjye nabigenza gute cyangwa byagenda gute, ariko bariya ni bariya, nawe ni wowe.
Unaweza ukaona hawa na wale jinsi mambo ambavyo yako yanaenda, lakini wale ni wale na wewe ni wewe.
Icya mbere byagufasha no kuzasenga kandi ugaca bugufi.
Cha msingi ni kusali na kunyenyekea.
Yesu aduhane umugisha.
Mungu akubariki sana. Pozinga gato iyo ndirimbo ikibandanya. Bo turi mu munsi mukuru, tubitwa gute mu Cyongereza? Babyitwa gute? Mumfasha bareba. Muwitwa gute? Eh? Bride what? Okay, so abantu bamaze gukora ikintu kimeze nk'uyu munsi mukuru. Tuko kwenye bibwirwa benshi bikumva bene byo, mubabarire. Uwutagira na senge. So sasa ninachotaka kumaanisha ni kwamba tuko kwenye hii sherehe, mnaweza mkaogopa. Nitoke, nitoke, unaogopa? Asitoke hapa, haiwezekani. Ngoja nikupe microphone. Mimi nakusaidia kutranslate. Kuna nyimana nyimbo zitabomoka, mupe. Hebu sogea hapa mbele, hapa hapa. Tengeneza mwanangu. Pozi muziki nije. Pozi kwanza.
Hebu sogea hapa mwanangu. Wamu mujaze vizuri. Mupe mumeo mwanangu. Ukimnyima usirudi kwangu. DJ weka muziki. Tutoke au tusitoke? Wanaume tutoke? Haya, nyosha mwanangu.
Mwanamke jiregeze. Leo ni siku yako. Twende, hadi twende. Ukichezea mume wako, ukimwambia baba karibu, ukimwambia mume wangu karibu, wewe ndio kipenzi changu.
DJ reka hagarika umuziki. Hagarika ndakwereka. Hagarika.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Uramwigisha no gutamba ntarabi ntarize umwana wanjye.
Byose badushirire
Bimuhe byose. Tumufundishe kucheza mwanangu.
shiramo ashiremo akaririmbo tukakira kanka. Leo ni siku yetu. Tutilie muziki na humu akisikia. Leo ni siku yako dada.
Munyoshe. Sita translate huko.
Dada, leo ni siku yako bibie. Twende, twende nalo. Tengua mama, leo siku yako bibie. Ukimwambia no baby, shuka nalo. Twende.
Ni kiungo hicho.
Dengua dada, jiregeze. Leo siku yako. Taratibu, twende. Shuka nalo.
Mwanangu, mufundishe kucheza.
Shuka nalo. Ukimchezea maneno yako, ukimsogelea, ukimwambia wewe ndio mpenzi wangu, ukimwambia wewe ndio lazizi, ukimwambia papa I love you. Shuka nalo. Ukifanyia mume wako unasikia raha. Hapana kumsikia, hao wote ni mama wako. Shuka nalo. Utamfanyiaje?
Mufundishe kucheza mwanangu.
Ukimwambia baba karibu, ukimwambia mume wangu I love you, mume wako anatoka kazini, twende sikia nyimbo. Shuka nalo.
Mufundishe kushuka.
Bwana sema. Utamwambiaje? Mume wangu umesikia? Utamwambiaje? Twende. Nasema. Unamwambia mume wako. Unamwambia twende. Nimekukosea baby. Sorry.
Mufundishe mwanangu.
Twende, shuka nalo. Shuka, twende.
Mwelekeze namna ya kucheza.
Kila siku ukimtapa mume wako, kila siku ukimwambia mume wangu wetu ndio wa Kila siku ukimwambia mume wangu wetu ndio wangu.
Kule kule.
Kila siku ukimwambia mume wangu wetu ndio wangu. Hakuna aliye kama na wewe papa. Ukitapa mume wako, twende, shuka. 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 Twende, twende.
Hivyo hivyo mwanangu.
Twende. Shuka Kwa sababu mtoto ajue hivi. Njoo wale kumanyo. Hapana hivi. Abaendake hivi. Abaendake hivi. Banaendaka hivi.
Mufundishe mwanangu.
Usimupatishe haya siku mbili wanaleta mama Evelina kwake. Evelina wangu, ninabakia na dakika 5 naenda kukazi na 10 o'clock. Lakini nakwambia hivi mwanangu, nasikia? Kuna kwendake watoto. Ase siriza kuria ibiri ya birkyo vya hali ya handi. Oh yeah. Birkyo vya hali ya handi utamweleza buli kanya. Every time. Baby, can nipatie kiato? Kiko wapi sheri? Unaenda na njoo tafuta kiato na njoo na. Baby, can you give me the shirt? Okay. Where is the shirt? Hii hapa haita kutuonyesha shehe za mwanamke.
Sasa DJ
Aha. Sasa natuonyesha shi. Hii ya kuonyesha tu hali ya handi. Ibi ngibi si ya kuongera ku mugaragaro ariko. Ni vya hali ya handi. Ndio maana nyewe mko hali ya handi lazima muvisikie. Ase sheri I'm tired. Kuna kwende wenye wanachoka.
mubwire.
Penda. Unaona kitu navala hii nguo nyeupe. Shuka yako kitandani jamani. Hey. Badada alasinge mupo. Nilipoenda chunguza katika chumba zenu na kutana kwa matashitashi kumadrape. Shuka mwanamke ni shuka. Mwanaume anapoingia chumbani wanasemaka njaa ya hapa. Njaa, shibe njaa ya hapa inaletaka njaa hali ya handi.
Haifanyi nini? Babwire.
Mwanaume akishiba hapa hali ya handi inasema njaa
Oyo. Wanamke mupo?
vipo.
Mupo? Mwambie mwanangu.
Dada, basi acha nikuache. Bili ya binti haiko ya kumalizia hapa kwa sababu unavijua. Facebook yako kikuonesha. Lakini dada mmoja alikuwa intelligent, akajikumba kwa mamake mkwe hivi. Akasema mama, kwenye utapua na mimi nitakuwepo. Mama, kwenye utakufia wewe Naomi na mimi nitakuwepo. Familia yako utaacha mama Eveline unaenda kubukwe. Mama huko atakuwa rafiki yako, usimwite mulozi. Baba Mungu simupo hapa. Mukiangalia kila mama kwa washampanga mlozi. Usiniharibisha kule familia ya watu.
Mwambie mwanangu.
Benye utabeba kule washakwambia. Solomon huyu yuko anapana maneno ya mapenzi. Mezali ilikuwa ya kumaliza kila kitu mwanangu. Kama unaona tunafikisha miaka 10, 20, 30, bana kupiga uchumba. Na sasa unaenda tena nakwambia baby come to do what?
Anaanza kulia.
Na hakuna kubakia hivi hapana. No. Wakati wanakuita tena unaanza tu. Haina chumvi, haina sukari, haina pilipili. Mwisho ile chakula haiko chumvi, sukari, haina. Lakini uko nafanya namna gani?
Basi twende na wakati. DJ, twende. Ya, pale sindikiza mama, sindikiza shangazi. Msindikiza shangazi, sindikiza shangazi. Sikiliza mwanangu. Hebu kaa kwanza. Sikiliza mwanangu. Kuna maneno mawili tu. Afanye Mtoto wangu sitaki arudi kwangu. Tuko pamoja? Twende na nini? Na wakati. Hapo shangazi wako amekwambia nini? Jifunze kucheza. Muziki mliniita hapa mtakoma. Sasa mimi ni shangazi baba. Sio shangazi mama, ni baba. Na nikikutoa umetoka hivyo. Kwenye familia ya Gerard hautarudi. Umeenda yani, ujue hilo. Ninabakia na wangapi pale? Sasa wewe uniletee fujo pale. Sasa ufanye nini? Ajifunze kufanya nini? Ajifunze kufanya nini? Na kumfanyia nini mumewe? Mupe mwanangu. Tuende na wakati. Basi tunataka tuende na muda. Sasa utaratibu utakwenda hivi. Kwa maana wengi tukishapokea na kushiba ni kuchomoka. Sasa itabidi tuende na wakati wa nini? Wa magifti. Huyu mtoto anaenda kumupea mumewe. Inabidi tumsindikize na tumwambie kwamba umekomaa na usirudie tena kutuletea matatizo. Kitakachobaki ni kuja kutusalimia na kutuambia kwamba yeye na mumewe wanasali vizuri, anampea vizuri, anacheza vizuri. Sasa ni mupe mwanangu, hilo neno ulikumbuke. Ukimnyima usije kwangu. Sina mwanamume mwingine, ni yule yule. Ule ndo mkwe wangu, hakuna mwingine mwanangu. Mupe. Unasikia wengine kule, wewe ndo chungu chao, na wao wako njiani wanakuja, wanakulazimisha umupee, na wao ni kesho. Ya, unanyolewa leo na wao kesho wataona, watanyolewa vizuri. Sasa ni wakati wa magifti. Kutoka gifti tunaingia kwenye na wakati wa kupokea vyakula. Maana watu wakishakula ni kuchomoka. Mtu akishashiba hakumbuki tena kinachofuata. Sasa inabidi tupige hatua ya magifti, na kutoka gifti tunaingia kwenye hatua ya vyakula. Yule aliye na gifti aanze kuiandaa ailete hapa, na mlango haufunguliwi. Ambaye amekuja na kula tu eti anachomoka, hakuna kuchomoka hapa. Leo ni yeye, kesho ni nyinyi. Kuna wale ambao hatua zao wameshazimaliza lakini hawajamaliza, kuna na vingine vinabaki nyuma. Sherehe ya mtu sio moja bwana. Tulijua hilo. Mimi niliunga ndoa na nimeshamaliza. Mimi ni shangazi tena ni baba yake. Umupe mumeo. Sasa siogopi. Mimi ndo baba wa familia na mama yako yuko pale. Ukileta michezo nyumbani kwako, shangazi yako kula alikwambia neno na mwingine amekwambia neno, akakwambia ufanye nini, fuatisha ile methali kwenye Bible. Mwanamke mpumbavu kwa mikono yake mwenyewe, utakwenda kusingizia marafiki zako, nitakutwanga. Sasa nitakutwanga hakika. Ukisingizia marafiki zako haiwezekani. Sasa twende na wakati wa magift. DJ hiyo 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 wa mzee Gerard ambaye ndo mimi nasimama na ni vizuri sana kusikiliza neno kutoka kwa mama. Ni vizuri kusikiliza neno kutoka kwa mama. Unafikiri yeye amemtoa kwa sababu hampendi? Ana neno. Kama anamfukuza nijue. Kama anamfukuza tujue. Na kama anamtoa na nia moja na roho moja tujue pia. Ila nafikiri mama hataongea yale ya shangazi yale. Hataongea yale. Usiogope mwanangu. Mama, kwa nafsi yako, kwa nafasi yako nzuri uliyobarikiwa. Gift ikifika na ndo atatakiwa kufungua gift kwanza ili wengine wafuate. Mama, kama kuna zawadi yoyote ambayo ulikuwa umeiandaa yeza nane hama uze guca uvuga ijambo niwe uza guca wugurura n'abandi bose bace baguherekeza.
Tumenye yuko umusohoye umukunda cyangwa urimo uramwirukana gusohokera mwereka yari yarasiye. Alikuwa amesha nani? Nilikuwa najiuliza huyu mwanangu vipi anagonjwa, lakini anatoka. Nafurahi. Mama, sogea huku na zawadi yako nzuri uliyoiandaa. Umsindikize mwanako kwa neno nzuri. Hiki kitoto changu nakipenda sana, lakini ukijichanganya utakuja ukiwa umepiga magoti kuanzia kule. Umupe mumeo, na kusimulia kwa asili, umupe mumeo na ucheze. Ni siri tusikia, ni mimi na wewe. Umupe mumeo na ucheze sana. Sasa wakati tunaandaa muda wa zawadi, naomba tuweke kamziki. Hawa marafiki, ndugu jamaa, marafiki ndio watafuata. Mwanze kuziandaa, kama mliziacha kwenye gari zileteni. Basi mama umeshafika? Mama yuko wapi? Eh? Oh. Ni kijana. Mumupe makofi, ametembea vizuri sana. Mumupe makofi mama, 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 mama. Basi mama DJ, sikiza nikwambie siri DJ. Mama ashakuwa mzee, shingo lake sauti kutoka inatoka mbali. Kwa hiyo ni vizuri sana tumsikilize bila hata mbambamba. Mama, mama watoto, sindikiza mwanangu, sindikiza mwanangu kwa neno.
Aho
Turakumva.
mwiriwe neza mwese. Ni ukuri ndanezerewe, ndashimye kuba muduteye iteka ringana nk'ubu, tukaba twese twicaye hano, umwana wacu, umwana wanyu, murumuna wanyu, byose tubishimiye Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Uyu mwana wanje by'ukuri ndamukunda cyane, ibyiza yarankoreye neza cyane. None uno munsi ndamusohoye agende kubaka urugo rwiwe. Imana imugende imbere, agende yubake nk'uko n'abandi bubatse. Hanyuma rero ibisigaye sigare mudufasha amasengesho, uwo ari we wese, umukristo wese ahari akoreshe kumusengera, dushima Imana. Nta na byinshi mfise navuga, byinshi babivuze, babihejeje. Uriya muvyeyi yabivuze byose, ibyo novuze nta na kimwe yabihejeje. Aha rero usigaye ari ukugira ntabwo ari ugusigiririza gusa, yabirangije. Murakoze, aho niho ngarukirije.
Haleluya. Nanjye nagomba nsezere umukobwa wacu, umukobwa aduteye iteka, umukobwa mwiza kandi yamye yitonda kuva kera. Ni ukuri turiko turamusezera abavyeyi, abavukanyi, tumusezere. Haleluya. None rero natwe turi hano rero, nagira ndamubarire nti uze wubake urwawe neza. Hariho umuririmbyi yavuga ati genda wubake urugo rw'abandi, nayo urw'iwanyu rwubatse abandi. Haleluya. None nagende yubake urwiwe, iwabo rwubatse abandi. Haleluya. None rero muri kano kanya ekaye urumva tumuherekeje n'amasengesho menshi menshi, tumuteye iteka ababyeyi nk'uko nawe ari duteye. Aleluya. None rero tugira tumuririmbire akaririmbo muri kano kanya. Shimwa Mana warakoze, yataba wewe ntitwari kumenyana. Shimwa Mana warakoze, yataba wewe ntitwari kumenyana. Mu Burundi ari kure, no mu Rwanda we ari kure, no muri Kongo Iyataba wewe ntitwari kumenyana. Tugira rero dutere impundu abavyeyi, tugira dutere impundu. Ndabaha umuco, ntangura ndabaha umuco, dutere impundu. Haleluya.
Yes. So rero tugomba tubikore gutya rero. Dushaka gukoresha umwanya uryoshe kandi unyarutse. Mama, sogea karibu ya mwanao hapa. Picha nzuri na umusindikize na barua nono uliyoiandaa kwa ajili yake. Hapa hapa, simama hapa. Nataka picha ya wale ambao wanaleta gift ndo wanapigwa naye tu. Nyinyi tu muonekane nyuma kama pazia fulani yani. Mupe mlichokiandaa mama. Kameramani anawasubiri kwa hamu sana. Mupe mama, muhe. Mupe mwanangu. Mwanangu eti nimekuandalia barua nzuri, urubaka rugume, uragenda weri ugiye. Hiyo ni methali ya Kirundi, uragenda weri ugiye tu uzubake rugume. Mama, ukimaliza kumupa gift unaelekea kwenye nafasi yako moja kwa moja. Mama, uheje kumwe gift yawe uchugenda mu kibanza cyawe no muri kumwe. Pole pole mama, pole pole mama, ugende gake gake ntusitare, warakoze kumbyarira abana beza. Waragize neza mama. Sasa twende pole pole taratibu. Ni sasa hivi mama ametoka, mnaweka envelope hapa, sitaki ziende.
Tuwasikilize.
Bwana Yesu asifiwe. Vigelegele basi hata kidogo, mbona mnanuna? Anafurahisha sana. Sasa hiki kikundi ni wakina mama wa Lansing na wakina dada ambao hawajaolewa, wa mama zetu. Yaani tuliungana kwa pamoja. Najua kila mama ambaye anajua alitoa kwenye grupi kule ya bridal shower. Hapa ndio tumewakilisha ile bahasha mlioitoa. Msije mkafikiria jamani tulitoa pesa. Sasa mbona hatujasikia hizo pesa zilienda wapi, zilifanya nini? Sasa tumeleta bahasha hii hapa. Ndani ya hii bahasha kuna dola 3,200. Lakini bado kuna pesa ambazo najua tuko Marekani, mabanki na kuna inaandika nyingine unatoa pesa nyingi. Kuna pesa ambazo zimebaki kwenye kadi dola 1,700. Tumefanya kazi kubwa kwa muda mfupi huu, tumekusanya dola 4,700 na uchafu juu. Basi tujipigie makofi kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya. Na hii bahasha tutaenda kumkabidhi bibi harusi. Upokee. Wamama wametoa kwa upendo, na ujue tunakupenda na tunakujali. Kundi kubwa ya wamama 40 na kitu tumeungana kwa muda mchache kama huu, wakakupatia hiyo bahasha. Basi ubarikiwe katika nyumba yako na yakusaidie yazae mazao mengi, usije kupungukiwa na chochote mama. Haya wamama, tumewakilisha barua yetu. Basi watuwekee muziki tufurahi hata kidogo jamani.
DJ, naomba uniwekee muziki kidogo nifanye utaratibu wa namna gani ya kuanza kula. Maswala na tukikula hapa tukimaliza ni kusali na kutoka. Kama kuna aliye na neno ajisikie huru. Sina maneno mengi. DJ, nipe kitu bana. Twende na wakati, safari na muziki.